Mauti inaweza ikaingia kwenye ndoa, mauti inaweza ingia kwenye kazi, mauti inaweza ikaingia kwenye huduma, mauti inaweza ikaingia hata kuua mtu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajaribu tu kukueleza vile laana haistahili kutamkwa na mtu ambaye ni wa Mungu, kwa sababu kitamka laana, mtu yoyote anayetamka laana, awe ni bishop, awe ni reverend, awe ni pastor, huyu mtu anafanya kazi na Ibilisi, kwa sababu kazi moja ya Ibilisi ndiye analaani. Na ndiposa unaona Balaamu alikuwa nabii wa Mungu tangu alipoitwa na Mungu, lakini walipoungana na Balaki, Balaki akasema nitatoa pesa nyingi nimnunue Balaamu, kwa sababu Balaamu ni mtumishi ambaye ana uwezo wa kulaani na akilaani jambo linatendeka. Sasa mtu akikutamkia laana, kuna mapepo yanangoja katika ulimwengu wa roho, ndoa yako itamkiwe kifo. Wale malaika wa giza wanakuja tu tamko la uovu, lile tamko la uovu likitamkwa, wanaenda kutimiza tamko la uovu la laana, nao malaika wako upande wa kishetani. Kwa hivyo Balaki alichofanya, alimtaka Balaamu atamke mauti, atamke mikwamo kwa wana wa Israeli, awatamkie hakuna kwenda Kanaani, awatamkie hakuna mafanikio mmeahidiwa mtapata. Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi anajua madhara ya laana, akashuka. Na aliposhuka akapitisha roho wake ndani ya punda, na yule punda akaongea na Balaamu. Kwa hiyo usitamke laana. Ninajua watu watakuumiza, lakini usiwe mwepesi wa kutamka laana. Usitamkie watoto laana. Ukitamkia watoto laana, hata sukari hawatakununulia. Watakuwa watu wazima, lakini hawatakusaidia kwa sababu umewaua rohoni. Laana inaleta kuwa disconnected, una disconnectiwa. Laana inatenganisha watu. Usimtamkie laana, hata kama mtoto huyo sasa hivi si baraka, hafanyiki baraka. Endelea kumtamkia baraka. Hizo baraka unamtamkia, siku moja zitakuja katika maisha yake na ndiye atakukumbuka. Lakini ukimlaani umemwangamiza. Kwa hivyo laana haitakiwi. Pia laana iko na tabia, pengine baba yako alilaaniwa na baba yake. Sasa na yeye ile roho ilitumika kwa babu ikamlaani baba, inakuja tena kwa baba wakati baba karibu kuondoka, naye anataka kuacha laana. Ndio kile kizazi shetani akifuate 1 to Z. Kuna laana zingine zilitamkiwa, wengine walitamkiwa watoto wakasema hata wakisoma hawatapata kazi. Si mliona jana tukifungua mama hapa ambaye mtoto wake tamkiwa laana na shosho, akisoma hatapata kazi, na akipata kazi atakuwa anafutwa, ndio mama yake asipate hata sukari, huyu mtoto asaidie mama yake na amesomeshwa. Si alikuwa anakombolewa? Kwa ni nini kwa imefanyika? Laana ilipita na mapepo yakachukua ile laana, wakaenda kutimiza vile yule mtoto alitamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nimekuambia hivyo ili usilaani mtu, hata kama mtu amekosea usimlaani. Tena kama wewe ni Mkristo unayejielewa, huwa utamkaji laana. Laana inaua. Sasa ukimuua mtu mbinguni wendi. Ukiua mtu kwa maneno yako, mtu akazikwa, maana inaweza sababisha mpaka mtu akazikwa. Unaweza kumtamkia mtu laana ukasema huyu mtu hatamaliza mwaka, kweli akapigwa, akagongwa na gari akafa. Nani amemuua? Ni wewe umemuua kwa kumtamkia mabaya, mabaya yamempata. Mbinguni unapata umeandikiwa. Usipotena jielewa ukaungama hiyo dhambi, utapata hiyo dhambi mbinguni imesimama, ndio inakudisqualify kuwa mwana wa Mungu. Laana haihitajiki kutamkiwa mtu yoyote. Na Mungu katika kitabu cha waraka wa Yakobo alimtumia Yakobo. Yakobo alikuwa ni mzee na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alimtumia Yakobo kuonya watu watumie ndimi zao vizuri. Tumia ulimi wako vizuri. Huo ulimi uko nao ni kiungo kidogo, lakini unaweza ukasababisha madhara makubwa. Hata kama mama uko na uchungu na watoto wako, pana tamkia watoto laana. Kuwatamkia laana haina tofauti na uliwazaa na umewawekea sumu moto umewaua.
Haina tofauti na uliwazaa ukawalea, alafu umewawekea sumu wewe mwenyewe, wote wamekufa. Maana ukiwatamkia laana, shetani anangoja hiyo ndio aanze kuangamiza. Shetani anangoja tu, ndipo unaona wanakuumiza. Shetani anawaguza kule, wanakuumiza. Wakati wanakuumiza, anangoja mama utamke vibaya, anangoja wewe mzazi utamke mabaya. Sema mtoto fulani ni bure kabisa, huyo mtoto hata anisaidi yake. Shetani anamfanya bure mara mbili ya vile kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtoto hakusaidii na mtoto ni wako, kumbuka huyo mtoto si wako mwenyewe, huyo mtoto ni wako na Mungu. Mpeleke kwa Mungu, peleke kwa mzazi mkuu, mwambie mzazi mkuu uliyenijalia nikapata huyo mtoto amekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kuliko ni mlaani. Mimi namtamkia baraka. Ninaomba Mungu na naomba Mungu hizi baraka namtamkia mtoto usifanye kuwa kweli, maana ukitamkia mtu baraka, Mungu naye anatuma Roho wake Mtakatifu kutimiza ulichosema. Na ndiposa Mungu alibariki uzao wa Ibrahimu, na uzao wa Ibrahimu ulibarikiwa na Mungu. Isaka alibarikiwa na Mungu, na ndiposa Mungu anazuia Balaki wakiwa na Balaamu wasije wakalaani waliyebarikiwa. Ndiposa maandiko yanasema hakuna laana kwa Israeli, hakuna laana kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama umebarikiwa na mtu akajaribu kukulaani, hiyo laana inakuta kitu kinaitwa kinga. Malaika wa Mungu anaiwekea kinga, haitafika kwa mtu wa Mungu. Kile kitu itafanya itatana ikapiga mwenye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia kitabu cha waraka wa Yakobo 3 mstari wa 9, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani watu, twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Sikilize hapa, anaongelea mambo ya ulimi. Huo ulimi ambao uko nao, usipokuwa makini utatumika kulaani watu, na wakati unawalaani unafanya kazi na Ibilisi. Na kuna kitu nimechunguza sana, ulimwengu wa roho ni rahisi sana kutumika na shetani, ni rahisi sana kuvuka uende katika laini ya uchawi, hasa hawa watu wanaombaga. Ni rahisi sana mtu kutumika kama mchawi, kwa sababu kidogo tu ukiomba tu ukiwa na uchungu, hakuna maombi unaomba, huo uchungu utakusukuma ukalaani mtu fulani. Ndipo unapata wanandoa, wakati ndoa zinaenda zina collide, unakuta awe ni mke ama ni mume. Kama ni mke analaani yule mwanaume, haezi oa huyu, anapitisha laana, hawezi oa. Unamfunga kwa maneno yako, unamfunga, unambind kwa maneno yako, unambind kwa maneno yako. Kila akioa anaacha, kila akijaribu kuoa msichana wanakaa siku chache wanatengana. Kumbe ni laana yako inafanya kazi. Naye katika hali ya uchungu anakutamkia huwezi olewa. Sasa nyinyi wawili mmeharibiana, unatafuta ndoa, unatafuta mwanaume mwingine akuoe, anakuja siku mbili tatu anakimbia, anakuja tena kama mwaka kamoja anakimbia. Kwa nini? Uliharibia yule mwanaume, naye alikuharibia mara mbili ya vile uliharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bora usingemlaani yeye, akikulaani Mungu atakutetea, lakini ukimlaani na yeye akakulaani, mmeuana miaka yako yote. Kwa sababu kuna wasingle mother wengi, kwa sababu walilaaniwa. Mwingine anasema utawahi olewa kabisa, mwingine anakulaani kabisa bila sababu, anakulaani. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatuambia tusipokuwa makini, ulimi mmoja utakuwa huku na bariki na huku na laana, vile mzee Yakobo alifanya. Kitabu cha Mwanzo 49. Unaona mzee Yakobo anaita watoto vizuri, wengine analaani pale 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 kwa baraza. Bwana asifiwe. Na mstari wa 10 Biblia inasema katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Usipokuwa makini, kinywa hicho kinaweza kukatoka baraka na laana, usipokuwa makini. Lakini sisi ambao ni Wakristo hatupaswi kutoa laana, tunapaswa kutoa baraka. Yesu alikuja ili tuwe baraka kwa watu, hakuja ili tushike laini mbili. Hizi ni laini mbili, Laini ya laana ni laini ya kishetani, laini ya baraka ni laini ya Mungu. Wewe unatumika na Mungu. Kama jambo limekuumiza, usiwe mwepesi wa kuongea, kwa sababu ukiongea katika hali ya maumivu utatamka laana. Unatulia mpaka wingu la hasira linatoweka. Wakati wingu la hasira linatoweka, unaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nifanyeje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana iwapo wewe ambaye ni mtu wa Mungu unalaani kama watu wa dunia, ni nani ameokoka? Nani anaonyesha wokovu? Mtumishi ambaye analaani washirika ni nani? Ni mtumishi yupi anatupatia mfano wa Kristo? Mbona Kristo hakuweza kutoa laana hata akiwa msalabani? Alimwambia Mungu, forgive them ni neno la baraka, wasamehe ni neno la baraka, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Yesu katika maumivu ya mwisho ya mauti hakutamka laana. Stefano the same, katika maumivu ya mwisho anapigwa mawe, uhai wake unaondolewa, na Stefano ni mwanadamu wa kawaida, aliwaombea msamaha. Alimwambia Mungu, usiwahesabie dhambi hii kwa ajili yangu ambaye nakufa. Na aliposema bila kama amewabariki, mbingu zikafunguka na akaenda katika uzima wa milele. Ukiwa mtumishi ukalaani watu, wewe tu utaenda tu jehanamu tu. Usipojielewa ukatubu na ukaacha hiyo tabia, mbingu si sehemu yako, kwa sababu utakuwa umeua watu wengi. Kuna mtumishi mmoja na ni bishop, washirika walipokuwa wanahama kanisani kwake, kila wakihama anawalaani, wengine anawaita wachawi, anawalaani. Na kwa sababu ya mamlaka ya ulimwengu wa roho, wengine alikuwa na walaani wanakufa. Kila wakifa wanaenda jehanamu, kila wakifa wanapotea. Siku moja naye akafa. Alipofika kule akapata malaika wa Mungu ako katika geti la mbinguni. Akauliza Yesu ako wapi? Akamwambia Yesu yuko pale, lakini hakujui. Akauliza hanijui, na mimi ni bishop duniani, mimi ni bishop najulikana. Malaika akamwambia Yesu hakujui wewe, hatukujui huko. Akaignore malaika, akamwambia mimi nataka nionane na Yesu. Akaonyeshwa na akaenda mahali Yesu yuko. Yesu akamwambia sikujui. Akamwambia unijui na mimi ni bishop. Akamwambia sikujui kwa sababu ile kazi umefanya duniani sijakupa. Nilikupa kazi ya kupeleka watu jehanamu ama mbinguni. Akasema nimenipa kazi ya kupeleka watu mbinguni, nimeleta wengi sana. Akamwambia mbinguni hujaleta hata moja, lakini hell amejaa. Yesu akamwambia malaika, peleka huyu hell aone. Wakati walifika hell, malaika akasema, mnamjua huyu bishop? Watu kule waliopelekwa kwa kulaaniwa kwa huyu mchungaji wakainuka, wakasema tunamjua huyu, alikuwa mchungaji wetu. Wakainuka watu wengi sana ambao aliwapotosha na kwa kuwalaani, akawalaani akamwambia hakuna kanisa mtakaa na hata mbinguni hamtaenda. Na kweli wakafa katika dhambi zao, kwa sababu aliwafunga kupitia mamlaka aliyopewa na Mungu. Watu waliinuka wengi sana, wakalia machozi. Akamwambia muondoe hapo, kampeleka paradise, mahali watakatifu wako. Malaika akauliza, mwenye anajua alihubiriwa na huyu pastor wokovu na akamlea wokovu akafika mbinguni ainuke. Wakamchungulia hivi, huyu ni nani? Huyu ni nani? Kila mtu akasema hakuna mtu ameleta mbinguni. Akapatikana hakuna mtu alipeleka mbinguni. Wakarudi kwa Yesu. Yesu akamuuliza, nilikupa kazi ya kupeleka watu jehanamu ama mbinguni? Akasema wale walikuwa ni wachawi walikuja kanisani. Akaulizwa, mimi kazi yangu ilikuwa ni uhubiri watu waokoke ama niue watu katika ulimwengu wao? Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe akapotea kama vile alipotosha watu. Ninataka kusisitizia kwa sababu dunia inachanganyikiwa, watu hawajui wamtumikie Mungu namna gani na shetani anatumikiwa namna gani.
Ukiwa mzazi usilaani watoto. Mama mkwe asilaani ndoa ya watu, kwa sababu ndani ya kulaani ndoa ya mtu hapo kuna mtu atapotea. Bwana asifiwe. Hapo ndani ya hapo kulaani mchungaji, kulaani mshirika, kuna mtu atapotea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika kulaani mshirika mwingine, kuna mtu atapotea hapo. Jirani huyu kulaani jirani huyu, kuna mtu atapotea. Usikubali uingie katika laini ya kumtumikia shetani kwa kulaani mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja alikuwa amekwazwa sana na watoto wake. Na mzee akawasha moto. Akasema, nikizima huu moto watoto wangu wazimike. Walikuwa watoto wanne. Na akazima moto kabisa na maji kabisa, watoto wakafa wote. Walikuwa wanakufa wakifuatana, wote wakaisha. Laana ni mbaya, inatafuna kutafuna. Na ndiposa ninakutahadharisha wewe mtu wa Mungu. Mstari wa 10 nasema, katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Haifai. Unaona, Yakobo katika hekima alisema haifai mambo haya kuwa hivyo. Tafsiri ya nini? Tafsiri ya kusema upasi kuwa na ulimi mmoja, na huo ulimi ndio unaamua unabariki nao watu fulani na watu wengine unalaani. Na kama ulilaani mtu, ingia katika maombi ya toba mapema. Kama kuna mtu ulimlaani, awe alikunyang'anya mali, hakuna mahali Biblia inasema mtu alikunyang'anya vitu unaingia unamlaani. Hakuna, Biblia haiongei mambo tu. Unaweza nyang'anywa hata uhai na ukabariki. Wakina mzee Yakobo si walikuwepo? Wakina Petro walionyang'anywa uhai si walikuwepo? Wakina Stefano tunawaona. Petro alisulubishwa, lakini hatujaona alilaani watu. Paulo alikuwa na shida gerezani kwa mateso ya anateswa na watu kwa ajili ya Injili, lakini hatujamsikia. Hata yule askari alimwambia, mkubali Yesu Kristo atakuokoa wewe pamoja na nyumba yako. Hatujasikia kwa sababu amechapwa anatoka damu, amemlaani yule askari. Bwana asifiwe. Kwa Wakristo hakuna kulaani. Mzee Yakobo aliyekuwa na hekima akiandika kitabu anasema haifai mambo haya kuwa hivi. Ni tafsiri ya kusema kama umeokoka, simamia baraka. Mambo yakikuzidi, ukisongwa na mambo usikie kama unaweza ukaachia laana. Bwana asifiwe. Nyamaza. Kunyamaza pia saa nyingine ni majibu. Nyamaza, usiongee, usiombe. Wakati uko na hasira usiombe. Hasira ya mwanadamu haitendaki mapenzi ya Mungu. Wakati unasikia moyo wako hauna amani, tunaombaga wakati kuna amani, na wakati moyo wetu umebeba furaha na changamko la Roho Mtakatifu. Lakini wakati unasikia ai, huyu moyo tulia. Hata unaweza kaa siku mbili tu umetulia, kwa sababu ukiomba utaomba vibaya. Na Yakobo akaendelea akasema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Bwana Yesu asifiwe. Chemichemi, analeta mfano huu na kusema chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu. Sikiliza, ni tafsiri ya kusema ulimi huo ambao ni ulimi mmoja, Ulimi huo unapaswa kutoa maji. Tafsiri ya maji ni maneno. Unapaswa kutoa maneno machafu ama maneno yaliyo safi. Kama wewe umeokoka, inapaswa kutoa maneno yaliyo safi. Ulimi wako unapaswa kutoa maneno ya baraka. Maneno yaliyo safi ni maneno ya kubariki. Maneno ya kulaani hayatokani na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na hasa Yesu alipokuja, ndio laana ilikataliwa kabisa. Katika Agano la Kale, watumishi walio Agano la Kale walikuwa wameruhusiwa kwa sehemu, akiona mambo hayaendi vizuri anaweza laani. Lakini sisi ambao tumewekwa katika Agano Jipya tumeambiwa laana hakuna. Kisima kimoja cha maji kinaweza na hiki kisima kiwe kwa mfano ni kisima cha maji ya chumvi. Kuna wakati unaweza teka maji ukapata haina chumvi. Si kama ni kisima cha maji ya chumvi, si utapata hiyo maji siku zote kuna chumvi. Na kama ni kisima ambacho hakina Akina maji ya chumvi, si utapata maji siku zote ni fresh. The same same, wewe mwenyewe na ulimi wako huwezi leo ukaongea hivi kalaani watu na kesho tukakusikia unabariki watu. Ni uongo. Na shetani ameteka watu wengi kwa sababu watu hawana uelewa wa neno la Mungu. Watu hawajui shetani anapotoshaka Biblia. Na akasema, ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Anasema, ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa tini? Ni tafsiri ya kusema maembe yanaweza kutuzalia ndimu? Sasa ile ni mti ya maembe, umeotesha shamba lako mti wa maembe, lakini ukapata zile ndimu uko nazo ni nyingi sana bado. Ndio Biblia inasema kwa sababu huwezi kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Ni tafsiri ya kusema wewe huwezi kuwa mtu wa Mungu na wewe ndio unalaani watu. Haiwezekani kuwa unasema Bwana Yesu asifiwe na huku unalaani watu. Huyo Yesu alilaani mtu kweli? Na sisi ambao ni wanafunzi wake tunaiga kutoka wapi? Kwa Baba. Kama baba yetu hakulaani, tabia hii ya kulaani inatoka wapi kwa watoto wake? Bwana Yesu asifiwe. Au mzabibu kuzaa tini. Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Chemichemi iliyo ndani yako, ulimi wako ni chemichemi. Huwezi kuwa wewe unatoa mabaya. Huwezi kutoa mabaya kwa hata siku moja. Utakuwa unasema mema. Utakuwa unaongea mema. Hata usikie umesemwa nini, utakuwa unasema mema. Utakuwa unabariki tu. Kama huwezi kubariki, nyamaza. Kama hutaweza kubariki, kunyamaza pia ni jibu. Nyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone madhara kidogo kwa mzee Yakobo alivyolaani watoto. Kuna wale alibariki na kuna wale alilaani. Na baada ya kuwalaani, vile alivyowatamkia ile laana iliwashika siku zao zote na vizazi vyao, na mpaka leo ile laana inatafuna familia zile. Babu akilaani familia, ile laana inafuataga miaka 400. Pasipotokea mtu katika hiyo familia akakataa ile laana katika njia ya maombi, akamwambia Mungu, sio sisi tulikosea, rehemu hiki kizazi, ile laana itatafuna. Katika Mwanzo, nataka kumalizia kidogo hapa. Katika Mwanzo 49 mstari wa kwanza, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umepita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Akamuita Reubeni mzaliwa wa kwanza, akaanza kumiminia sifa, akamwambia, sikia Reubeni, wewe inaonekana umepita wale watu wengine. Tukiangalia utajiri, wewe una utajiri mwingi sana. Tukiangalia zile nguvu uko nazo na yale mamlaka ya usemi uko nayo, umepita wale watu wengine. Wewe ndio firstborn na inaonekana umepita sana watu. Sikiliza laana akiipitisha vile alimdunisha, akamwambia umeruka mpaka kama maji. Licha ya kwamba una nguvu, licha ya kwamba umepita wengine, lakini kuna makosa ulifanya, ulivuka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Laana unaanza kuondolewa vitu vya baraka. Usiwe si pale amemwambia wewe ni mkuu kuliko wengine, uko na nguvu kuliko wengine. Hapa amemwambia kwa sababu ulivuka mpaka. Tutaangalia ni mpaka gani alivuka. Usiwe na ukuu kuanzia leo. Kwa tafsiri nyingine ni kumwambia usitawale ndugu zako, ninakuondolea heshima na kuondolea utajiri wako. Akamwambia usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Nisikilize, mzee huyu Yakobo alikosa msamaha, Na alikosa msamaha kwa nini? Mzee Yakobo alikuwa na wanawake wanne, na alipokuwa na wanawake hao wanne, kuna mmoja ambaye ni kama Suria, walikuwa wanaitwa hivyo. Bwana asifiwe. Huyu mzaliwa wa kwanza, kwa sababu Yakobo alikuwa mzee na huyu kijana alikuwa ni kijana kijana, alifuata huyu mke wa baba yake na akazini naye, na baba yake akaweka hilo jambo moyoni. Ndio akamwambia, wewe kwa sababu ulikosea ukavuka mpaka ukawa na mama yako mdogo, si mama yako kumzaa, ukawa na mama yako mdogo ambaye alikuwa ni mke wa Yakobo. Akamwambia, kwa sababu ulivuka mpaka kama maji, laana usiwe na ukuu. Na ndiposa anamwambia maneno haya akamlaani. Kwa nini nasema alikosa msamaha? Angelimsamehe. Kwa nini anakuja siku ya mwisho, siku ambayo anapaswa kubariki mtoto anakuja kumlaani? Hawakutengeneza. Mahali unaona ulikosana na baba yako ama mama yako, simtengeneze. Usingoje mpaka siku ya mwisho, ile siku anawaita kusanyikeni, alafu anakuambia, anakukumbusha makosa ya kale, alafu anakulaani. Tengenezeni kabla. Tengeneza na mama yako kabla, tengeneza na ndugu zako, tengeneza na watu wa nyumbani. Usingoje mpaka siku ya mwisho ndio unalaaniwa. Walikosa kutengeneza. Wangelitengeneza wakasameheana kama wanafamilia, angebaki na ukuu wake, angebaki na nguvu zake. Jambo lingine, nani mwingine alilaaniwa? Alilaaniwa Simeoni na Lawi, ni ndugu, ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Nisikilize, hawa Simeoni na Lawi, hawa walimuua mtu na hawakwenda kwa baba yao kujieleza na kuomba rehema, kuomba msamaha. Walikaa na baba yao alijua siku hii ambapo baba anapaswa kubariki watoto, badala ya bariki watoto na laani, kwa sababu kulikuwa kumekosekana sehemu ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Amewaambia wao walikuwa ni watu wa vita, walimuua mtu kwa siri, kwa jeuri. Panga zao zilikuwa ni panga za jeuri. Kwa hivyo walimuua mtu kwa jeuri lao, na akawaambia kitu cha kwanza, nafsi yangu usiingie katika siri zao za maovu. Hiyo ni moja. Namba 2, akawaambia fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Fahari ni pamoja na utajiri, vitu vyake vya thamani ambao mzee Yakobo alikuwa nazo, akasema zisiungane nao. Kwa hivyo hakuna urithi nitawapatia. Kwa nini? Mkifanya mambo maovu, mimi siendi pamoja na vitu vyangu visiungane. Fahari yangu, ukuu wangu, heshima yangu, baraka zote ambazo niko nazo zisiandamane na hao. Na akasema, maana katika ghadhabu yao walikuwa mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao hailaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Laana. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Ile kurithi jina la heshima, ile kurithi baraka ya baba imezuiliwa kwa makosa. Walimuua mtu na hawakutengeneza na baba yao. Baba anapokuja wakati wake umekaribia wa kuondoka, baba badala atamke baraka anawalaani. Wewe ushaijiuliza vile ambavyo ulizaliwa na ukalelewa na wazazi, unaonaga kana kwamba hukukosea? Wazazi hao nimewastadi wale wangu, wazazi hao wanarekodi vitu vingi sana, wanarekodi vitu vingi sana ulifanya, mistake nyingi sana ulifanya, na sisi tunasahau. Tunaposahau vile, na baba anajua makosa ambayo tulifanya, mama anajua, tunakosa kwenda kuomba rehema, tunakosa kwenda kujishusha kwao na kuambia mama, iwapo mama, mimi kuna jambo nilikosea, nilikuwa mdogo, nikakuudhi, nikakusababishia pengine machozi, ninakuomba mama, na magoti unapiga, akubali kukuachilia.
Ndio siku yake ya kuondoka ikikaribia, atakapoita watu wabariki, akubariki wewe kwa sababu umetengeneza. Yakobo hakutengeneza na watoto wake. Ndiposa inapofika siku hii, badala ya kutamka baraka, kutamka laana. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni kubwa, lakini siwezi kufundisha lote, lakini nitakufundisha. Alimbariki Yusufu, alimbariki Yusufu kwa baraka nyingi sana. Hiyo kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 22. Yusufu ni mchanga wenye kuzaa. Hapo sasa ni baraka. Yusufu ni mchanga wenye kuzaa. Kwa hivyo hakuna kitu kitazuia Yusufu kuongezeka, maana baba yake amesema wewe Yusufu ni mchanga wenye kuzaa. Ni nani atakanusha hiyo? Si akishatamka baba ametamka. Kuna baraka zinatokaga kwa baba na kuna baraka zinatokaga kwa mama. Nisikilize, baba akifa, mamlaka yote ya kubariki na baki na mama. Siseme baba yangu alikufa, sasa sioni mtu wa kunibariki. Mama ana mamlaka ya kubariki. Mama akifa, baba akifa, fuata ndugu yako mkubwa, mamlaka inavuka, inaenda kwa your firstborn, awe ni wa kike ama ni wa kiume, akikutamkia mamlaka imeenda kwake. Kimdharau, shauri yako, lakini mamlaka imeenda kwake. Msichana firstborn analinganisha kwa sawa na mama, kama hujawahi kujua, na kijana firstborn analinganisha kwa sawa na baba. Akili yake na ufahamu wake unaendaga tu kwa hiyo level. Kwa hivyo anaweza kubariki, anaweza kutamkia baraka, lakini kaa naye kwa heshima, kaa naye vizuri, atakutamkia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, ni mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara. Mikono yake ikapata nguvu. Kwa mikono ya Mwenyezi enzi ya Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli, na kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindini na vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Last born amebarikiwa. Pia inategemea unakaaje na wazazi. Kuna vile unaweza kaa na mzazi hata ikawa hata moyo wako huwezi kubariki. Bwana asifiwe. Yusufu amebarikiwa, baraka zote zikae juu, na akamwambia wewe ndiye mkuu kati ya ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka hizo za Yusufu, kizazi cha Yusufu mpaka leo kina baraka, kwa sababu kilibarikiwa na babu yao. Sasa sijui kwenu kama mlibarikiwa ama bado hamjabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Hatujui tulilaaniwa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuteseka kwingine tunaona tunateseka, naweza kuta ni mtu alikulaani. Unaanzisha biashara inalaaniwa. Kuna watu expert wa hiyo kazi wanatumika na Ibilisi. Wakiona tu ndoa ina amani, kila mtu laana pale, tutaona kama watakaa. Laana tu pale, laana zinasukumwa kama mishale. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atatusaidia. Sisi tunaweza tukajizuia tusilaani, lakini kuna watu nje wanatulaani. Wakiona huduma inachipuka, wanasema ngoja tuone kama hiyo uimbaji yake itaenda. Si anajifanya? Si kujifanya, kama huduma uko nayo uko nayo. Kama Mungu amekusaidia ukapata kazi umepata, si kujifanya unajifanya. Sasa shida. Ndiposa mnaona hata mtu akiamua kujenga, nazungusha kwanza mabati, tuache kuona kile kinaendelea pale. Sije wakaanza kulaani pale. Sasa shetani ameshika watu sana wengi sana vinywa, anaanza kulaani. Mtoto wako kama anafaulu shule, Mwambie asiwe mwongeaji na wewe usiwe mwongeaji, maana atalaaniwa. Taanza kumtamkia mpaka wafunge akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno. Tutaenda kuweka wimbo wa worship.